Nimekuona Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa swala la maji hususan visima virefu, mabwawa ni swala mtambuka nchi nzima, na bado tunazo shule za msingi, za sekondari, zahanati ambako watoto wa kike na wamama wanajifungua, hatuna visima virefu. Je, kwa mujibu wa sera, wizara haioni sasa wakati umefika kuhakikisha swala la visima virefu ni swala ambalo linapatikana katika shule zetu za msingi, zahanati, na haioni kama ipo haja ya kuanzia na mkoa wa Njombe kwa sababu ndiko vyanzo vya maji vinatoka katika milima ya Mount Livingstone na hadi tunapeleka Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power. Je, haioni ipo haja ya kuhakikisha shule zote zina visima virefu, zahanati wa mama wanajifungua? Asante.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Chana, mbunge kutoka mkoa wa Njombe, kwa kazi nzuri sana na kwa swali zuri ambalo linagusa sera yetu ya maji na ambapo ndio maelekezo na uelekeo wa serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kwamba Watanzania, cha kwanza kabisa, maji wayapate katika umbali usiozidi mita 400. Pili, maji yawe safi, salama, toshelevu na endelevu. Tatu, tuhakikishe kwamba wakina mama na watoto hawatumii muda mwingi kwenda kutafuta maji, watoto waende shule, wakina mama wafanye shughuli za kiuchumi. Kwa muktadha huo, kwa kubainisha sasa vyanzo vya maji, tunaangalia pale ambapo tunafanya cost benefit analysis kuona bwawa litafaa ama kisima kitafaa ama kuna chanzo kingine cha mto, surface water. Tukisha baini kwamba njia ipi itakuwa ni rahisi zaidi, serikali inapeleka fedha na kuwekeza na kuhakikisha kwamba tatizo la upatikanaji wa maji linakuwa limetatuliwa. Ni kutoe hofu, Njombe tunaipatia kipaumbele kama ambavyo wananchi wengine katika maeneo mengine ambao ni maelekezo na falsafa ya Mheshimiwa Rais ya kumtua mama ndoo kichwani. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Yahya hata.